وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa bado tunaendelea na mlango wa kubainisha wingi wa njia za kheri katika kitabu Riyadhus Salihin, na katika darsa iliyopita tulimalizikia kwenye hadithi nambari 17. Kwa hivyo insha Allah leo hii tutatokea kwenye hadithi nambari 18 ya mlango huu. Athamina ashara an Jabir, hadithi ya 18 ni kutokana na Jabir radhiyallahu anhu qala, Sayyidina Jabir amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kullu ma'rufin sadaqa, kila wema atakaofanya Muislamu haupotei, unalipwa wema huo na unalipwa kwenye kiwango cha sawasawa na sadaka. Kila wema. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa rawahu Muslim min riwayati Hudhaifa radhiyallahu anhu. Ameisimulia Imam al-Bukhari na vile vile ameisimulia Muslim katika riwaya nyingine, mbali hii ya Jabir iko riwaya nyingine ya Hudhaifa radhiyallahu anhu, imekuja hadithi kama hiyo. Hadithi hii inafilisha kwamba anna kulla ma yafaluhu almu'minu min a'mali albirr, ya kwamba kila analolifanya mwenye kuamini, lakini sharti kwanza tamweze imani, ndiyo wema wake utalipwa thawabu. Hakuna imani hakuna thawabu. Ingawa Mwenyezi Mungu atamlipa mtendaji wema hapa duniani wema wake hautapotea bure pia, lakini madhali yeye si mu'min, hana thawabu kwa maisha ya baadaye ya akhera. Eti awe mu'min. Anna kulla ma yafaluhu almu'min min albir, hadithi inafidisha kwamba kila analolifanya mwenye kuamini katika mambo mema, wal khairi, na mambo ya khairi, lahu thawabun wa ajrun, yeye anapata thawabu na malipo, ka thawabi sadaqati wa ajriha, kama thawabu za kutoa sadaka na malipo yake. Maneno kama haya wakati huo Mtume anaishi na masahaba, akishatamka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mbele ya masahaba akisema kullu ma'rufin sadaqa, kila wema ni sadaka, basi masahaba inakuwa wameshapata kitu hapo cha kukivamia, cha kukifanyia kazi, cha kukipotezea wakati, kukihangaikia, mpaka mtu ahakikishe kwamba anafanya wema na kwamba zile thawabu za kutoa sadaka asizikose. Tumeona katika hadithi za nyuma watu wamekwenda kulia wivu kwa Mtume kuhusu matajiri, wakasema dhahaba ahlu duthuri, wametupita, wamekwenda mbele zaidi watu wenye mali, kwa sababu wao wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, halafu wanatumia ziada ya mali zao katika kutoa sadaka, wanatupita sisi maskini za Mungu, hatupati kuyafanya hayo. Mtume Sallallahu alayhi wasallam hakuwavunja moyo masahaba wale, akawaambia na nyinyi vile vile mnaweza kuyafanya hayo. Sikujulishini mimi mambo ambayo mkiyafanya itakuwa na nyinyi mmetoa sadaka. Mtume akawafundisha pale tasbihi, tahlili, kufanyaje ni kutoa sadaka vile vile. Na hapa Mtume anarejea tena, kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema mu'min akilifanya anapata thawabu tena zenye kulinganishwa na sawasawa na mtu aliotoa mali nyingi kwa ajili ya sadaka. Maneno kama haya kwa wenzetu ilikuwa washapata kitu cha kukifanyia kazi. Maneno kama haya ilikuwa tena ndiyo yanawaendesha mbio. Madhali sahaba wa Mtume ameshaona, ameshagundua ya kwamba wema nikiufanya nitapata thawabu, wema huo na uwe mdogo na uwe mkubwa, na hata kama sina pesa mimi za kutolea sadaka, anafahamu kwamba wema mwingine nikiufanya nitakuwa nimetoa sadaka, basi naam. Kwa maneno kama haya wenzetu ilikuwa yanawaondoshea kibri. Maneno kama haya ilikuwa wenzetu yanawaweka katika hali ya udugu wa Kiislamu. Hathubutu kupatikana mtu kumtamkia mwenzake nitakuua, nitakuonyesha, utanjua mie nani, kwa sababu ilikuwa zaidi wao wanapigania kufanya mema. Humpati sahaba wa Mtume, ilikuwa nadra sana kutokezea kugombana mpaka wakafika katika mambo ya upuuzi ya kidunia, mmoja kumtamkia mwenzake nitakuua. Bali maneno kama haya yalikuwa yanawaondoshea wivu, wivu ule wa kumuonea mwenzake mtu kijicho. Sio wivu wa mtu na mkewe. Wivu wa mtu na mkewe ni kitu ambacho wajibu, ila usiwe unapindukia mpaka yakawa maudhi ndani yake yanapatikana. Lakini walikuwa wanaondosha kuoneana husda, wanaondosha kuoneana choyo, na kila mmoja humpendelea mwenzake kheri, ili mradi anataka afike hapa awe kafanya jambo jema na iwe katoa sadaka. Katika mfano wa masahaba walioishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakayafahamu vizuri maneno haya, tunampata Bwana Ummu Salama radhiyallahu anhu. Bwana Ummu Salama baba yake Salama, Mwenyezi Mungu amuiradhi, inasimuliwa ya kwamba anna Aba Salama, hakika ya bwana Abu Salama, wa huwa ala firashi al-maut, naye akiwa katika kitanda kwenye hali ya sakarati al-maut, muda wowote ataondoka duniani. Jinsi walivyofahamu watu maneno ya Mtume, mpaka kwenye wakati huo anataka kuhakikisha ya kwamba pumzi zake za mwisho anazitumia katika kufanya jambo jema. Na jema hilo sio kwamba jema limemhusu yeye nafsi yake tu, anahisi hata kama nitamfanyia wema Muislamu mwenzangu, huenda Mwenyezi Mungu akanipokea, huenda Mwenyezi Mungu akanisamehe mzigo wangu wa madhambi, huenda nikayapata mazuri zaidi. Basi Bwana Ummu Salama, mmoja katika Waislamu wa mwanzoni sana waliohajir hijra ya mwanzo kuelekea Habash na baadaye wakahajiri kuelekea Madina. Bwana huyu alipokuwa katika firashi maut, ataduruna madha kana yakulu li zawjatihi Ummi Salama, mnajua nini bwana Abu Salama alisema wakati huo wa dhiki, wakati wa kuondoka duniani, nini alisema kumwambia mkewe Bibi Ummu Salama radhiyallahu anha? Kana yad'u Allah qailan, Bwana Abu Salama alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, urzuqha bizawjin ba'di, mruzuku mke wangu huyu Bibi Ummi Salama, mruzuku mume baada ya kuondoka mimi, mume huyo la yukhziha, asiwe ni mume wa kumdhalilisha, wa kumfedhehesha, wa kumpa tabu, wa kumtesa. Wala yudhiha, wala asimuudhi kwa lolote. Ummu Salama anaombewa dua na mumewe. Ni katika jambo linaloonekana zito hili kwa mtu kumtamania mkewe akiondoka duniani ampate mume aliye bora. Huonekana kama ni jambo gumu lisilowezekana, na naam, ugumu upo, uzito upo. Asingefunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mamama wa Waislamu wote kwamba hakuna haki ya Muislamu kumuoa mke wa Mtume baada ya kuondoka yeye mwenye Mtume duniani. Wama kana lakum an tankihu zawjahu abadan, wala haiwezi kuwa kwa nyinyi Waislamu kumuoa yoyote katika mama zenu. Maana yake wake za Mtume ni mama zenu, hakuna haki ya kumuoa. Ina maana kwamba liko jambo zito pale, si heshima, si adabu, si katika murua wa kibinadamu kwamba mke wa Mtume anaondoka Nabii Muhammad duniani, watu wengine wanatokezea kumuoa mke wa Mtume, wale wabaki ni mamama kwa Waislamu. Lakini Ummu Salama wakati anaye bwana Abu Salama, alipokuwa Abu Salama kwenye firashi al-maut, jinsi watu walivyokuwa wakiyafahamu kwa uzito wake unaostahiki maneno ya Mtume. Mtume akishatamka kullu ma'rufin sadaqa, basi limeshaganda neno hilo katika kila moyo wa Muislamu, na wanalifanyia kazi. Kila mmoja anahangaika apate kufanya jambo jema ili apate thawabu kama kwamba amepoteza mali nyingi, kama kwamba ametoa sadaka. Akaomba bwana Abu Salama alipokuwa ala firashi mauti, Allahumma rzuqha bizawjin ba'di. Zake za mwisho hizo, anamtamania mkewe aliyelala naye akazaa naye wakipendana mno, anamtamania kwamba akiondoka duniani apate mume, asikae kwenye ujane, asiteseke kwenye ujane, ampate mume. Tena mume huyo sio mume tu, la yukhziha, asiyemdhalilisha, wala yuudhiha, na wala asiyemuudhi kwa lolote. Hubbul khairi lilibadi, kupendelea na khairi wenyewe kwa wenyewe. Mtu si kama anajipendelea mwenyewe tu. Walikuwa hawa watu ajabu kabisa, wanajipendelea khairi wenyewe na wenzi wao vile vile. Maa anna ba'dha an-nas, pamoja na kwamba baadhi ya watu wanapatikana katika ardhi hii, idha tazawaja, wakati mtu anapofunga ndoa, wa khalla biarusihi lailata zafafi, na akawa kwenye faragha na biharusi wake katika ule usiku mtukufu kwa watu wawili hao, basi wanapatikana watu miongoni mwa wenye kuamini, yadau yadaiha ala kitabillahi, anauweka mkono wake bwana harusi, anaukamata mkono wa bi harusi, anamkamatisha msahafu, akitaka asitaka, anamwambia kamata. Yadau yadaiha ala kitabillahi lailata zafafi, katika ule usiku wa kuingia nyumbani. Wayakulu laha, na akisha bwana harusi anamwambia bibi harusi, ihlifi, kula yamini, kula yamini mwanamke, nda yamini ya nini? Nakwambia kula yamini bihadha alkitabi, kwa kukikamata kitabu hichi, annaki la tatazawajina baada mamati, kula yamini kwamba wewe hutoolewa nikifa mimi. Kula yamini mbele yangu, au mimi nitavunja harusi sasa hivi, sitaingia nyumbani mimi, na nitakupa karatasi yako ya talaka tena na khiari yangu kama nitasamehe mahari nusu, lakini mimi sikugusi. Kwanza ukitaka salama yako, kula yamini kwamba mimi kama nitakufa Baada ya mimi kuishi na wewe kimke na mume, kila mmoja akajua amepata nini kwa mwenzake, kula yamini kwamba wewe mimi nikifa utaolewa tena. Hayo mambo yanafanyika katika ardhi hii, tena wanayafanya Waislamu. Hadha kalamun, maneno haya anayoyatamka bwana harusi huyu, la yaliku bidini, hayalaiki kuwemo katika dini hii, wala yulzimuha alwafau, wala si lazim mwanamke yule, hata kama amelazimishwa pale kwa nguvu na akaogopa kwamba ataingia kwenye nuksi ya kupewa talaka pale bila ya harusi kuingia nyumbani, pengine ataogopa, atatamka kwa nguvu. Akitamka kwa nguvu, la yulzimuha alwafau, si lazim kutekeleza kiapo kile. La yulzimuha alwafau bihadha alyamin, si lazima atekeleze mwanamke yule kwa yamini hii. Innama tatazawaja, hakika yeye ataolewa tu akifa mume yule. Hawezi mwanamume yule kumfungia mwenzake asiolewe, manake yeye si mtume. Waliofungwa na Mwenyezi Mungu wasiolewe baada ya kufa mtume ni wakeze mtume tu. Mwingine yoyote mkewe akifa ataolewa, akimpa talaka japo mwenyewe hai ataolewa kwingine vile vile. Na kwa yamini aliyokula ile, kwa kuwa kamtaja Mwenyezi Mungu pale, watasumu thalathata ayamin, ataiondosha kwa kafara, atafunga siku tatu. Liannahu yuhawilu an yuharrima ma ahalla Allah, kwa sababu yule bwana amejaribu kuharamisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu amehalalisha, anamharamishia mwenzake akifa yeye asiolewe. Azawaju halalun, kuoa ni halali, wa tahrimu zawaji haramun, na kuiharamisha ndoa ni haramu. Wa hadhihi ananiyatun, hadhihi ananiyatun la taliqu, ubinafsi kama huu, choyo kama hichi, roho mbaya kama hii katika Uislamu hailaiki kabisa. Mtu anakuwa anateremsha pale amali zake, anavunja imani yake, akija akifa pale kabla ya kutubu dhambi kama ile, anaweza akafa katika hali mbaya. Abu Salama, ama kwa upande wa Abu Salama, walipomsikia Mtume akisema kullu ma'rufin sadaqa, kila wema ni sadaka, yad'u zawjatahu ba'da wafatihi, anamuombea mkewe Bibi Ummu Salama baada ya kifo chake, an yuzawijaha Allahu zawjan, Mwenyezi Mungu amuozeshe mume mwingine. Hana choyo kabisa, yuko safi, yeye anapigania kwa Mwenyezi Mungu akapokelewe, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu radhi na yeye. Anajaribu kufanya wema hata katika sakratil maut, anaomba dua kwa mkewe atokezee mume mwema amuoe. Mume huyo la yukhziha wala yuudhiha, asiyemdhalilisha wala kumudhi kwa lolote. Wa kanat taqulu lahu, lakini Bibi Ummu Salama kwa dua ile alikuwa akimrejeshea mumewe maneno akimwambia, wa hal saajidu khairan minka ya Aba Salama, mume wangu unaniombea dua mimi ukiondoka duniani nipata mume mimi asiyenidhalilisha asiyeniudhi. Ati inawezekana kwa mimi kumpata aliye bora zaidi kuliko wewe Abu Salama? Kwa namna tulivyoishi mimi na wewe, namna tunavyotoka mbali, namna tunavyoona huruma, imekuwa kama si mithili ya mtu na mkewe, imekuwa kama ni watoto tuliotoka tumbo moja. Namna gani kila mmoja anavyoona uchungu kwa dhiki ya mwenziwe. Naweza nikampata mimi mume aliye bora zaidi kuliko wewe? Wamata Abu Salama. Abu Salama akaondoka duniani. Fadaat Ummu Salama, Bibi Ummu Salama alikumbuka maneno. Siku moja Abu Salama alipokuwa ametoka nje, aliporudi nyumbani, maana kawaida ya hawa wake wa masahaba, anapoondoka mwanamume anakwenda katika mahangaiko ya maisha duniani, humwambia ittaqillaha wala taakul harama, huko unakokwenda nje mche Mwenyezi Mungu usile haramu. Fa innana nastati'u an nasbira ala al-ju'i fi al-hayati dunya, sisi tunaweza kuistahimili njaa siku mbili tatu katika maisha ya dunia, hatutaweza kwenda kuistahimilia adhabu ya Mwenyezi Mungu kiyama.
Usende ukala haramu halafu ikawa damu yako imeingia kitu cha haramu, tukaja tukalala mimi na wewe, Mwenyezi Mungu akaturuzuku mtoto akawa ndani ya damu yetu mna haramu, tukamzaa mtoto kama huyo, tutakuja pata tabu. Tutamaliza mbinu zote za malezi, hatumwezi mtoto huyo kumwendesha, kwa sababu kuna kipunje cha blood, damu imeingia mle ambayo Mwenyezi Mungu hairidhii. Utaona namna gani mtoto yule anavyowatesa wazee wake. Wasia mkubwa kwa mwanamke ilikuwa ittaqillaha wala taakul haraman. Anaporudi nyumbani mumewe, kitu cha mwanzo cha kumuuliza, kam nazala al-yawma min ayati llahi, ngapi leo zimeshuka aya za Mwenyezi Mungu kwenye kitabu cha Mola wetu? Leo kuna aya gani mpya imeshuka? Na swala la pili, kam hafidhta min hadithi Rasulillah, ni ngapi ulizohifadhi leo huko nje unakotoka hadithi za Mtume? Bwana Abu Salama siku hiyo akamwambia mkewe, leo mimi nimemsikia Mtume akisema hatofikwa mtu na msiba wowote, ikiwa wa kupoteza mali, ikiwa wa kujikwaa, ikiwa wa kuondokewa, kisha akafanya istirjai kwa Mola wake, akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, halafu akaomba dua, Allahumma ajurni fi musibati wa abdilni khairan minha, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamlipa ujira ule hapa duniani kwanza. Shati amuonyeshe hicho kitu nimehifadhi kwa Mtume mimi leo. Alipokufa Abu Salama, Bibi Ummu Salama anaikumbukia dua ile. Fada'at llaha Ummu Salama qailatan, huku anasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ujurni fi musibati, nilipe mimi katika msiba wangu, wa aqibni khairan minha, na uniwekee nyuma yangu baada ya kuondokewa na mume wangu, basi uniwekee jambo jingine ambalo ni bora zaidi kuliko hilo ambalo umelikosa. Basi naam, naam, suala lake Ummu Salama sasa nataka kujibiwa. Alimuuliza mumewe wakati yupo kitandani, anaomba dua mumewe kwamba mimi nikifa, Mwenyezi Mungu mpatie huyo bibi Ummu Salama mume bora asiyemdhalilisha, asiyemuudhi. Ummu Salama aliuliza, inaweza kutokezea mimi nikampata mume bora kuliko wewe? Wataqaddama laha Abu Bakr, akaenda Abu Bakar kutaka kumposa Ummu Salama ili kumliwaza, kumuondoshea unyonge baada ya kuondokewa na mumewe mpenzi Abu Salama. Baada ya wafati Abi Salama wa fawati al-idda, na baada ya kumalizika eda, faqalat Ummu Salama, akamjibu Abu Bakar akamwambia, wallahi la ajidu khairan min Abi Salama, kwa hakika samahani sana, kosa zako ninazivunja, moyo wangu hauwezi, sijaweza mimi kumpata mume aliye bora kuliko Abu Salama. Akaenda akatoa habari Abu Bakar kwa Saidina Umar, bwana we, huyu bibi uchango wake ulivyo lazima astiriwe, mimi ndiyo ameshaniangusha, anasema hajampata bado mume kuliko Abu Salama. Fataqaddama laha Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akaenda Saidina Umar naye vile vile. Faqalat Bibi Ummu Salama akajibu, wallahi la ajidu khairan min Abi Salama, na apa kwa Mwenyezi Mungu sijaweza kumpata bado mume aliyo bora kuliko Abu Salama. Fa arsala ilaiha al-Habibu al-Mustafa. Hapa sasa wawili hawa wakamshtakia Mtume, hatuwezi kustahamili sisi kabisa kumuona mwanamke huyu anapata tabu duniani, maana wanamjua daraja yake huyo Ummu Salama na wanaijua daraja ya Abu Salama vile vile. Wakitaka kuliziba lile pengo lisiendelee, akapelekewa habari Mtume kwamba ameziangusha posa za watu wawili. Bwana Mtume akapeleka ujumbe yeye sasa sallallahu alaihi wasallam, liyasaa laha wa ala auladiha, ili apate kumpunguzia mzigo mzito, amliwaze yeye na baadaye vile vile amsaidie ulezi wa wanawe. Faqalat li rasulillahi, Bibi Ummu Salama akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamjibu mjumbe wake akamwambia, akhbir rasulallahi, nenda kampe habari mjumbe wa Mwenyezi Mungu, annani mraatun, kwamba mimi, kwa yeye kumjibu maneno kama nilivyomjibu Abu Bakar na Umar, hilo jambo limekuwa ni muhali. Lakini na yeye vile vile na mambo mengine namjibu, mwambie kwamba mimi ni mwanamke kabira tasini, mtu mzima sana, italaiki kwa yeye umri wake mimi, alafu itakuja kufika wakati mimi nimechoka, mimi niko hivi, hata zile huduma za mke na mume nsiziweze. Mpe habari bwana Mtume, mimi umri wangu mtu mzima, hapa ndipo kizee. Wa anna ma'i auladan kathira, na kwamba Mwenyezi Mungu ameniruzuku watoto wengi. Wakati mimi katokea mume kunioa, ajue kwamba siji peke yangu, ninakuja na grupu la watoto. Isitoshe, hayo ni mawili. La tatu, wa ana shadidatul ghira, na uzee wangu nilionao nina wivu sana mwanamke mie. Na yeye bwana Mtume hana mke mmoja basi, na mie na utu uzima wangu nilionao, basi Mwenyezi Mungu amenipa kitu hicho, na wivu bila kiasi. La utiku la aisha, siwezi mimi maisha maa nisain ghairi, pamoja na wake zangu wengine wake wenza, isipokuwa hutaka mimi nikae peke yangu baada. Fa arsala ilaiha, bwana Mtume alipopata ujumbe huu akarejesha ujumbe tena kwa Bibi Ummu Salama. Ujumbe sasa wa Mtume unasema, in kunti kabirata sinni, ikiwa bibie ndiyo umri wako mkubwa, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akbaru minka sinnan, kama hujui basi mjumbe wa Mwenyezi Mungu amekuzidi kwa miaka wewe, kama itakavyokuwa wewe mdogo wangu, mimi ni mkubwa zaidi kwa wewe. Ikiwa hoja yako kubwa kipingamizi ni umri, basi mwambie mjumbe wa Mwenyezi Mungu amekupita kwa miaka. Wa in kana ma'aka auladun kathira, na ikiwa ndo hoja yako nyingine una watoto wengi, fa inna rizqa al-auladi ala Allah, hiyo riziki ya wanao sinayo mimi, riziki anayo Mwenyezi Mungu mwenyewe, yule Mola ambaye ametangaza waziwazi kwenye kitabu chake, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum inna qatlahum kana khit'an kabira. Wa in kunti shadidatil ghira, na kama unajiona ndo una wivu sana, hoja yako ya tatu, mwambieni Ummu Salama, fa inna rasulallahi yad'u Allah. Kwa hilo mjumbe wa Mwenyezi Mungu ana nafasi ya kuomba mambo kwa Mwenyezi Mungu asirejeshwe, na anakuhakikishia atamuomba Mwenyezi Mungu an yunzi alghirata min qalbik, aondoshe huo wivu kwa percentage fulani kwenye moyo wako, ili mambo kidogo yapate kuwa sawa sawa. Basi mimi ninaomba kwa Mwenyezi Mungu, kama yuko tayari basi ninaomba auondoe huo. Bibi Ummu Salama alipopelekewa jawabu hiyo hakuwa tena la ziada, na isipokuwa kalamu ya Mwenyezi Mungu ishapita. Ummu Salama akaolewa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume alipotamka inna likulli ma'rufin sadaqa, kwa hakika kila wema akiufanya mtu anatoa sadaka, basi Abu Salama aliona ni wema vile vile kuondosha choyo katika nafsi yake, kuondosha ubaya katika nafsi yake. Yuko kwenye sakarati mauti, aliomba kwa Mwenyezi Mungu, nikiondoka duniani mie mke wangu mpatie mume bora asiyemdhalilisha, asiyempa maudhi. Nani nani katika ardhi hii aliye mbora kuliko Muhammad? Akatokezea kweli, kwa sababu ilikuwa ni dua ya insaf, imetoka ndani ya moyo, imetoka kwa usafi, kwa ikhlasi kabisa. Ikawa Ummu Salama leo anaitwa Bibi Ummu Salama. Kwa nini anaitwa yeye ni mama wa Uislamu? Utamkuta kwenye vitabu wa an Ummi Salama radhiyallahu anha, kutoka kwa Ummu Salama, Mwenyezi Mungu amuiradhi, ameshakuwa mama wa Waislamu, kwa sababu baada ya kuondoka Ummu Salama kwa dua yake Abu Salama, basi alipoondoka Abu Salama, Ummu Salama aliolewa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Si hayo tu peke yake, bali katika darsa kama hii yenye maneno ya Mtume kama haya, yenye kuonyesha ya kwamba ni madogo mafupi, lakini yenye maana kubwa, uzito wake unaostahili na kuyapa matumaini mema maneno ya Mtume kwamba ni kitu cha kufuatwa. Anapotamka Mtume kauli kama hii, mtu asichukulie mzaha, aamini hasa kwamba akitenda wema Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu kama ametoa sadaka. Mbali ya dua ya Abu Salama, maana si maskhara mtu kumuombea mkewe dua akimwacha yeye au akiondoka duniani yeye, mke aje aolewe na mume mwingine, tena wapendane zaidi kuliko kwa kipendo yeye. Sio mchezo mambo hayo, kwa sababu kuna wengine kama nilivyosema, akifika chumbani siku ya kuingia nyumbani ile, anamkamatisha mwanamke msahafu, anamwambia kula yamini kwamba wewe hutaolewa nikifa mimi. Si rahisi kabisa. Hawa watu walikuwa namna nyingine kabisa. Unaweza kuuliza hawa ni malaika au binadamu hawa? Utaambiwa si malaika, walikuwa ni binadamu, lakini binadamu hawa hawakuwa sawa sawa na mamilioni ya binadamu walioko ardhini sasa. Walikuwa tofauti kabisa, wamewapita watu kwenye imani, wamewapita watu kwenye uchamungu. Walikuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uchamungu wao na imani zao. Pia ismahuli an altaqita hadha almashhad almubarak, pia nichukulieni tena uvumilivu kabla ya kuendelea na mlango wetu wa Riyadh Salihina, ili niyape nguvu haya maneno ya Mtume yapate kuwa yanafahamika vizuri na Waislamu, isiwe ni hadithi zisomazo tu kila siku, sheti ziwe zina athari, zinambadilisha Muislamu. Kila hadithi ya Mtume inambadilisha, anakuta kauli ya Mtume na mambo jambo anabadilika. Mathali Muislamu amejikubalisha kukaa kitako mahala ambamo mnazungumzwa maneno ya Mwenyezi Mungu, mnazungumzwa kauli za Mtume, basi ajitahidi kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yambadilishe, kauli za Mtume zimbadilishe, zimtengeneze, isiwe haathiriki. Ama akiwa mbali na maneno ya Mwenyezi Mungu, akiwa mbali na maneno ya Mtume, bila shaka moyo wake ataukalia shetani juu yake. Lakini mathalan ameshaweza jambo moja, kupiga konde moyo na kwenda msikitini, mtakaa kitako pale, panazungumzwa Qur'ani, panazungumzwa maneno ya Mtume, ahakikishe kwamba itamuathiri Qur'ani, itamuathiri hadithi ya Mtume. Basi napita kwenye dondoo nyingine kwenye mashhadi haya yenye baraka nyingi, min amami babi al-Mustafa, mbele ya mlango kwenye nyumba ya Mtume. Siku moja panatokea mambo ya kidogo. Mambo haya yamekuwa ni simulizi kubwa, huenda zikawasaidia Waislamu kukuza imani zao kidogo. Indama dhahaba Abu Bakr radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu li ziyarati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi baitihi. Siku moja ameondoka Abu Bakar na Ali, wamekwenda mpaka kwa Mtume kumzuru, kumtembelea. Hawa watu walikuwa hawawezi kuchukua muda mrefu bila kuonana, hawawezi kabisa, na wala hailai kwa mtu mu'min kuwa na mwenzake sahibu wake ambao wamesuhubiana kidini. Suhuba yao imepatikana si kwa sababu ya siasa za kidunia, si kwa sababu ya mapenzi ya uasharati, si kwa sababu ya michezo ya kandanda, bali suhuba yao imekuja ikafungwa na udugu wa kidini. Haitakuwa vyema kabisa, Mtume anasema kupita siku tatu hawajaonana, na halafu wakionana ikawa kila mmoja anampuuza mwenzake. Aliye mbora zaidi pale ni yule atakayemwanzia mwenzake kumtolea salamu. Basi hawa walikuwa wakiyahifadhi maneno ya Mtume, hazichukui siku ila lazima waonane. Na mule mahala mulimwekewa mikutano yao Waislamu wanahakikisha kwamba lazima wakutane mle. Kama si kipindi cha dhuhuri itakuwa cha alfajiri, kama si cha alfajiri basi magharibi ipo, watakutana, iko darsa, watakaa kitako. Kama si magharibi basi isha, lakini lazima watakutana. Na ikipita kutwa moja nzima hawajaonana, Basi masaa mengi yamepita, wanatoka watu mguu mosi mguu pili mpaka kwenda kumzuru mwenzi wao nyumbani. Abu Bakar na Saidina Ali wanakwenda sasa kumzuru Mtume, lakini kwa bahati ilikuwa kila mmoja ana safari yake, wakakutana pale mlangoni. Qala Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq akasema kumwambia Sayyidina Ali, taqaddam ya Ali, Ali nenda, tafadhal, pita, usifanye azama. Sayyidina Ali hataki, anamwambia haiwezekani kutangulia mimi. Abu Bakar amemshika, anamwambia lazima utatangulia wewe. Qala Ali, Sayyidina Ali akajibu, wa kaifa ataqaddamu alayka ya Aba Bakr, vipi mimi nikutangulie wewe? Waqad qala fika ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume katamka maneno nimeyahifadhi kuhusu wewe. Maneno hayo yanaonyesha ni mtukufu wetu wewe, uko mbele wewe, lazima tukutukuze. Sasa hapa katika kuiweka mbele ile hadithi ya Mtume, kullu ma'rufin sadaqa, Sayyidina Ali anataka kuchukulia hapa binafsi ya kumpa mtu cheo chake, kumpa mtu heshima yake ni wema, anataka apate thawabu za kutoa sadaka pale kwenye baule. Yalaiti ingelikuwa haya maneno ya Mtume yanatambulikana vizuri kwa uzito wake, isingepatikana vurugu yoyote duniani baina ya Waislamu. Asingetokea mtu kumtamkia Muislamu mwenzake nitakuua, nitakuonyesha, unajua nani mimi wewe, isingetokezea. Lakini watu wako mbali na Uislamu, wako masafa baidi na Qur'ani, hawana nafasi hata ya kukaa kitako misikitini kusikiliza angalau Mwenyezi Mungu anasema nini, Mtume anasema nini. Wako mabarazani saa kama hizi, watu wana porojo zao, kuna keram, kuna karata, kuna hivi, hawapati chochote kwenye nyoyo cha kurutubisha angalau mtu akahuika. Na mtu kama hana wahi wa ilmu ndani ya moyo wake anakuwa kafa maiti. Mwenyezi Mungu anauliza kwenye Qur'ani, awa man kana maitan, hivyo yule aliyekuwa maiti kafa, si kama kafa akazikwa kaburini, lakini kafa kwa sababu hana ilmu ndani ya moyo wake, hana nuru. Hasa Mwenyezi Mungu, fa ahyainahu, tukamhuisha mtu huyu, si kama tulimfufua baada ya kufa, tumemhuisha kwenye moyo wake kwa kumjulisha jema na baya, tukampa ilmu. Kwa ilmu hiyo yamshi bihi fi nnasi, akawa anapita sasa kuwamurikia watu, na yeye anawapendelea wenzio nao pia wawe nayo nuru ile. Je, mtu kama huyu aliyetoka huko kwenye mfu kafa moyoni, tukampa nuru, anapita akiwamurikia wenzake, kaman mathaluhu fi dhulumati laisa bikharijin minha, atakuwa ni sawasawa na yule ambaye yumo kwenye viza totoro vingi, hatarajiwi kutoka huko, hawawezi kuwa sawa yule hawa. Wamekutana Abu Bakar na Umar na Ali kwenye mlango wa nyumba ya Mtume. Sasa kila mmoja pale anataka asilikose zile thawabu za maneno ya Mtume yasemayo kullu ma'rufin sadaqa. Kila mmoja hapa sasa anataka kumheshimu mwenzake, kule kumheshimu mwenzio tu binadamu, basi ndani yake mna thawabu. Na vile vile kinyume chake, ukimvunjia heshima yake ni kwamba dhambi zake hazibebeki. Huwezi kuchukua mzigo huo siku ya Kiyama. Katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu linamuudhi sana kuona kiumbe wake mu'min anateremshiwa kadri, anateremshiwa hadhi, anatukanwa, anadhalilishwa, anadharauliwa. Mwenyezi Mungu hakubali, na atawaonyesha watu duniani wasome kosa la kumdhalilisha mu'min. Hakubali Mwenyezi Mungu, hakubali kabisa. Akasema kwenye Qur'ani, innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahishata fil ladhina amanu, nini jawabu yako nafikiri? Lu'inu fi dunya wal akhirah, hulaaniwa duniani na akhira, hulaaniwa na Mwenyezi Mungu, hulaaniwa na malaika, hulaaniwa na wote wenye kulaani. Wanapenda kueneza uvumi mbaya, maneno machafu kwa waumini. Innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahisha fil ladhina amanu. Basi Sayyidina Abu Bakar anaambiwa na Sayyidina Ali, vipi mimi nitangulie mbele niingie kabla yako Abu Bakar? Waqad qala fika rasulu, na Mtume kasema kuhusu wewe, Wama talaati shamsu, Mtume kasema hivyo Abubakar, kumbuka uzuri, na wala halichomozi jua, wala gharabat, na wala halichwi jua kuzama, ala rajulin, likamchomozea mtu yeyote yule, baada nabiyina, ukiwatoa mitume, afdalu, atakayekuwa bora zaidi min Abi Bakrin, kuliko Abu Bakar. Leo hii Abu Bakar nitangulie mwanzo kuingia mimi hapa hapa siji. Abu Bakar pita mwanzo wewe. Saidna Ali anamwambia nimemsikia Mtume mimi katamka siku moja, halichomozi jua wala kuchwa jua kwa mtu yoyote duniani, ukiwatoa manabii tu peke yao, hawi tena mtu mwingine aliye bora zaidi kuliko watu wote kuliko wewe. Pita kwenye mlango mwanzo utangulie, iko kheri maalum, wewe utakuwa kama ndio nuru yangu mimi. Na Mtume ameweka kigizo hicho bwana, tokea watu wako hai mpaka watu wamekufa, ameweka umbele huo Mtume. Akasema Mtume ataswalisha miongoni mwenu aktharukum Qur'anan, tokea mko hai, taa yenu ndio hiyo. Asikae mtu pale alikuwa haoni akaanza kubabaja akadodosa akatukana, haifai. Sheti iwe taa mbele inawaka nuru kali sana, itakuwa ni msaada wa wengine walioko nyuma. Na baada ya kifo chao wawili pia akishakufa, Mtume anauliza katika maiti hawa waliolala hapa, ayyuhum aktharu akhdhan lilqur'ani, yupi kati yao amechukua Qur'ani zaidi, tumtangulize mbele kwenye mwanandani ili awape nuru wengine. Hawa wengine hawa wako gizani, na kwenye makaburi haya mna kiza kikubwa sana humu. Madha qala as-Siddiq, Sayyidina Abu Bakar. Sasa hapa kwa kupewa hoja kama hiyo atasema nini? Hoja nzito sana hiyo, maana ni kauli ya Mtume hiyo. Qala Abu Bakr, Abu Bakar akaijibu hoja hii akamwambia al-Imamu Ali, wa kaifa ataqaddamu alayka ya Ali, na vipi nitangulie mimi juu yako ewe Imamu Ali, waqad qala fika ar-rasulu, kama wewe umemsikia Mtume kusema hivyo na mimi nimemsikia Mtume vile vile akisema kuhusu wewe Ali. Mtume kasema hivi, zawajtu khayra nisai khayra rijali, nimeozesha leo jamani bora ya wanawake kumuozesha bora ya wanaume. Mwanamke nani huyo? Fatima albintuhu, mwanawe Mtume, binti yake. Ni kweli kabisa, Fatima ni katika wanawake wanne waliotimia. Ma kamula minan nisai illa arbaa, hawakutimia katika wanawake dunia nzima tokea kuumbwa kwa mbingu na ardhi, tokea kuumbwa kwa binadamu wote, ila wanne. Hawa wamepatikana kamili. Amekuwa kamili mraatu Firaun Asiya binti Muzahim, amekuwa kamili Maryam ibnat Imrana mama yake Nabii Isa, amekuwa kamili Khadija binti Khuwailid mke wa mwanzo wa Mtume, na amekuwa kamili Fatima binti Muhammad Rasulillah. Ma kamula minan nisaa illa arba'a. Hata Mtume siku ya harusi ile ameshatoa idhini mwanawe kumuozesha mume, na amri ile ikapata Mtume mbinguni. Katika riwaya nyingine ameambiwa Fatima utamuozesha Ali, ni mke ndugu, maana Fatima ni mtoto wa Muhammad, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, anamuozesha Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Ammi. Sasa wewe Ali utamwambiaje nipite mimi? Ikiwa Mtume umemsikia kusema hivyo, basi na mimi nimemsikia Mtume siku ya harusi yako Ali. Mtume siku ile ilipotoka pale alisema zawajtu khairan nisai, nimeozesha mimi bora ya wanawake, kumuozesha khairan rijali, bora ya wanaume. Nini maana yake hapo? Zawajtu Fatimata li Ali, nimemuozesha Fatima kumwozesha Ali. Sasa we huone Ali hapo kwamba umetupita sote sisi kwa unyo bora hapo? Maana watu hawa hata kama watatokezea watu maadui wa Uislamu watake kuleta vurugu kwa Kuweka umbele baina ya sahaba huyu bora zaidi, huyu kamdhulumu huyu, huyu kamuonea huyu, nafasi hawaipati pindipo Waislamu kama watafungua vitabu wasome mambo haya, hawezi kupenya. Faqala Ali, Sayyidina Ali alipopewa hoja na yeye vile vile kwamba lazima utangulie wewe kwa kauli ya Mtume kumweka kwamba ni mtu bora sana, aliyeozeshwa mke bora sana, na yeye pia akamjibu tena Sayyidina Abubakar Siddiq akamwambia, pamoja na hayo mimi bado ninashikilia kwamba lazima utangulie wewe, wewe bora kuliko mimi, lazima wewe hivyo. Faqala Ali, wa kaifa ataqaddamu alayka ya Aba Bakr, na vipi nitangulie mimi juu yako e Abu Bakar, waqad qala fika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na ilhali mimi nimemsikia tena Mtume akitamka wakati mwingine kuhusu wewe. Mtume amesema, lau wuzina imanu al-ummati biimani Abi Bakr, laiti kama ingelipimwa imani ya umma mzima huu ulioko leo duniani ikapimwa na imani ya Abi Bakar kwenye kifungu chengine kwenye mezani, basi naam, la rajaha imanu Abi Bakr, ingelizidi imani ya Abi Bakar kuwazidi watu dunia nzima. Utamwambiaje Abu Bakar pale kama hapo? Tangulia mbele upite, nimekushinda. Hapo utamjibu nini? Mtume kasema imani za watu wote zitiwe kwenye sahani moja ya mezani, na halafu upande wa pili uingie peke yako Abu Bakari. Mtume anasema Abu Bakari, utazidi kutupita sote, utatunyanyua wewe, utakwenda chini, sisi tuwe juu, kwamba wewe mtukufu zaidi. Faqala Abu Bakari, hapo Abu Bakar akasema, wa kaifa ataqaddamu alaika ya Ali, bado kunishinda. Tutapeana makaramu vizuri leo, mimi sipiti kutangulia ndani, maana wewe bora zaidi, na mimi nakwambia vipi nitangulie juu yako? Waqad qala fika an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na ilhali Mtume katamka tena maneno mengine kuhusu wewe, kasema hivi, yuhsharu Ali ibn Abi Talib, atafufuliwa akusanywe Ali ibn Abi Talib maa Fatima, pamoja na mkewe Bibi Fatima huko yaumul qiyama, wal Hasana wal Husaina, na watoto wao waliowazaa Hasan na Husaini, watafufuliwa wote hawa rakibina, wamepanda vipando vya fahari. Wakati watu wanahangaika wanateseka pale kwenye yaumul mahshari, uwanja mwingine, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati wa tadnu ash-shamsu qadru milu, na jua lisogee kwenye vichwa vya watu 1 mile masafa yake, na ardhi sio ya udongo, sio kama ya shaba au ya chuma, kitu gani? Mtu limtoke jasho, mwingine limfike magotini, mwingine kwenye kitovu, mwingine kwenye shingo, mwingine linamzamisha jasho lake mwenyewe. Basi Mtume katamka Sayyidina Ali bin Abi Talib na mkewe Fatima na watoto wao Hasan na Husaini watafufuliwa siku ya Kiyama rakibina, wamepanda chombo kimoja kizuri kabisa, wanakwenda katika mahakama. Fayushiru nnasu, wakati wanaonekana watu hao wamekipanda chombo chao hicho, watu wataanza kuonyeshana. Fayushiru nnasu ila Ali, watu wataonyeshana kwa Sayyidina Ali fil mawqif, kwenye mawqifu alqiyama. Fayaquluna, sherti watakuwa wana admire, wanatamani, wanajiona kwamba watu gani tena hawa. Wataulizana, man hadha an-nabiy, jamani huyu ndo mtume gani tena huyu aliyopata heshima kama hii siku kama ya leo hii? Mtume gani huyu? Huyu Nuh huyu au Hud au Saleh au Ibrahim au Isa, nani huyu? Wamempeleka kwenye mitume kwa vile alivyo. Fayuqalu, patasemwa kujibiwa hapo na malaika, ma huwa binabiyin, huyo si mtume huyo, wa innama huwa Ali ibn Abi Talib, huyo ni Ali ibn Abi Talib huyo, bila Mwenyezi Mungu mtu mwingine huyo. Je, Ali kwa hapo utaniambiaje? Nakwambia Ali, pita bwana wewe, nipe mwangaza mimi, wewe nuru yangu mie.
Sayyidina Ali akamwambia bado hujanishinda, mimi nakumbuka mengine zaidi kuliko wewe. Qala Ali wa kaifa ataqaddamu alayka ya Aba Bakr, akamwambia vipi nitangulie kukutangulia wewe ewe Abu Bakr? Waqad qala fika ar-rasulu, na hali ya kuwa mtume kasema tena kuhusu wewe, mtu mmoja wewe, mtume katamka mambo chungu nzima kuhusu wewe, mbali ya kwamba wewe ni mmoja katika watu 10 ambao mtume kawatamkia fulani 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 peponi, na yeye mwenyewe Ali vile vile yumo. Yaani kwenye makarama hapo wachuana, ukiniambia kwamba mimi ni katika watu 10 na wewe vile vile tumo pamoja. Lakini mtume kasema siku moja, lau kuntu muttakhidhan khalilan ghaira rabbi lattakhadhtu Aba Bakrin khalila. Je, kwa hapo tunaambiaje? Cheo kama hicho, cheo gani hicho? Mtume anasema ningelikuwa na nafasi mimi ya kumfanya mwandani asiyekuwa Mola wangu, siwezi kumfanya mwingine. Mola wangu ndo kachukua nafasi hiyo, ndo mwandani wangu, kipenzi changu kikubwa ni Mwenyezi Mungu. Lakini kama ningelikuwa mimi nitamfanya mtu mwingine nampenda zaidi ghaira rabbi, kuliko Mola wangu, basi latakhadhtu Aba Bakrin khalila, ningemfanya Abu Bakar kuwa ni mwandani wangu. Kwa nafasi kama hiyo Abu Bakar, sisi wengine sote umetupita, hatuwezi kuingia hapo hapo. Mtume kapaka peke yako. Latakhadhtu Aba Bakrin khalila lakin suhbatun wa ukhuwatun, lakini anasema nafasi hiyo kakaa Mwenyezi Mungu kwenye moyo wake Muhammad, inabaki kwa wewe ni suhba na ukhuwa. Faqala Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakar akamjibu tena Sayyidina Ali akamwambia, wa kaifa ataqaddamu alayka ya Ali, na vipi nikutangulie Ali? Waqad qala fika Rasulullah, na ilhali mtume kasema kuhusu wewe, ati maa Ali yaum alqiyama. Mtume anasema hivyo, nitakuja mimi nikiwa pamoja na Ali siku ya Kiyama. Fayaqulu Allahu, Mwenyezi Mungu atasema hapo, ya habibi, ewe kipenzi wangu Muhammad, laqad ikhtartu laka Ibrahima khaira walidin, nimekuchagulia Nabii Ibrahim ni mzee bora sana, nikakwambia baba yako Ibrahim, na nikakupa amri ufuate, wattabi millata Ibrahima nani hanifa, na nikasema huwa sammakum muslimina millata abikum Ibrahima, nimekuchagulia ni baba yenu na wewe ndo baba yako Ibrahim vile vile. Isitoshe, wakhtartu laka aliyan, na nikakuchagulia kwako wewe Ali khaira akhin wa sidqin, ni ndugu bora kuwa naye na vile vile rafiki bora kuwa naye. Ndugu bora kabisa huyo na rafiki bora kabisa huyo, nimekuchagulia kuwa naye. Je, hapa Ali mpaka kiyamani Mwenyezi Mungu atakutokezesha wewe na mtume pamoja, na Mwenyezi Mungu atamke maneno hayo huko. Je, mimi nitafua dafu kuingia hapo? Faqala Ali, Sayyidina Ali akamjibu tena akamwambia bado twende. Wa kaifa ataqaddamu alayka ya Aba Bakr, na vipi nikutangulie wewe Abu Bakr? Waqad qala fika maulana, sasa sio mtume tena, Mwenyezi Mungu. Sasa tumwache mtume aliyosema. Sasa nakwambiaje? Mwenyezi Mungu amesema kuhusu wewe. Aya ya Qur'ani inasoma kila siku kwenye sura Az-Zumar kwenye aya nambari 33, Mwenyezi Mungu anasema walladhi jaa bisidqi, na yule ambaye amekuja kwa jambo la ukweli, yani Nabii Muhammad amekuja na jambo la Qur'ani, wasaddaqa bihi, na akatokezea mtu akamwamini kwenye ukweli huo, basi ulaika humul muttaquna, hao ndo katika wacha Mungu. Cheo hichi sote maswahaba tunakifahamu ni chako wewe, tumekuta as-Siddiq kwa sababu ya cheo hichi, kwa sababu ya aya hii. Walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi faulaika humul muttaqun. Mwenyezi Mungu hapa anakupa daraja nyingine. Faqala Abu Bakr wa kaifa ataqaddamu alayka ya Ali, na mimi vile vile ukinitia kwenye Qur'ani na vitambua aya kuhusu wewe vile vile, tukiacha maneno ya Mtume, vipi nikutangulie na ilhali Mwenyezi Mungu amesema waqad qala fika Allah ta'ala wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu man yashri nafsahu, wanaoziuza nafsi zao, wanaozipeleka pahala pabaya nafsi zao, wanaojitolea muhanga nafsi zao, ibtighaa mardati llahi, kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu.
Wallahu raufun bil ibadi. Hapa tulielewa sote sisi aya hii katika Al-Baqara ilikuwa inakuhusu wewe. Kwenye aya nambari 20, kwenye aya nambari kwenye sura Al-Baqara sura ya pili kuna aya hiyo, yani wa minan nasi man yashri nafsahu, kwenye ile sayaqulu ibtighaa mardati llahi wallahu raufun bil ibadi. Basi aya hii tulielewa sisi yako wewe bwana Ali. Walipofika hapa sasa ikawa ndio kikomo. Walimaliza kauli za mtume zote, walimaliza kwenye Qur'ani, wakaonekana kwamba kila mmoja amekwenda sambamba, ile mechi bado haijesha. Walipofika hapa, wa bainama huma yatajadhabani atraf alhadith, walipokuwa wanaendelea kuvutana hapa, kila mmoja anataka kumpa heshima mwenzake ili apate thawabu zile za kullu ma'rufin sadaqa. Idha bil amini Jibrilu, tahamaki malaika Jibril ametumwa na Mwenyezi Mungu sasa, yahbitu ala al-amini Muhammad, ateremke kwa muaminiwa wa ardhini Muhammad. Wa yaqulu lahu ya Rasulullah, kufika kwenye ardhi anamwambia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna Aba Bakrin wa Aliyan, hakika Aba Bakri na Ali waqifani bibabika, wako nje hapo wamesimama hivi muda mrefu wanachuana kuingia ndani, na kila mmoja hataki kutangulia yeye, anataka kumuona mwenzake kwamba anaipata heshima ile. Muda mrefu wako nje, una habari wewe, wanachuana hapo nje. Mimi tuma nikwambie, inna Aba Bakrin wa Aliyan waqifani bibabika faqum, Mola wangu amenambia nikwambie, nenda Muhammad ilaihima, kwa watu wawili hawa ukawaamulie ugomvi wao. Faqama rasulu, bwana mtume akanyanyuka ndani, ilaihima, anawafuatia wawili hawa. Abu Bakrin an yaminihi, Abu Bakari ikawa yuko kuliani kwake mtume, wa Ali an yaminihi min aljihati al-ukhra, na Ali anaambiwa tena vile vile yuko upande wa kulia ule ule katika sehemu nyingine, maana hakuna hata mmoja hapo utakayeweza kumweka kushoto. Abu Bakari an yaminihi, yani an yamini al-Mustafa, wa Ali an yaminihi min jihati al-ukhra, na Ali akamweka tena upande wa kulia ule ule, lakini katika sehemu nyingine. Wadakhala bihima an-nabiyyu baitahu, mtume akamwambia haya, twendeni ndani sasa. Je, mtakuwa radhi? Sasa na mimi ninakaa kwenye mstari wenu mmoja, Abu Bakar kaa kuliani kwangu na Ali kaa kuliani vile vile, sote tunakwenda ndani kwa pamoja sasa. Wadakhala bihima an-nabiyyu, mtume akaingia nao ndani pamoja, baitahu, kwenye nyumba yake. Waqala, kisha akatamka maneno. Waqala lahuma, akasema kuambia wao, hakadha nuhsharu yauma alqiyama, kama hivi mnavyotuona hapa, basi ndivyo tutakavyofufuliwa mimi na nyinyi siku ya Kiyama. Basi siko mbali tena zaidi. Hakadha nuhsharu yauma alqiyama, mimi na nyinyi wawili hivi ndivyo tutakavyofufuliwa siku ya Kiyama. Itakuwa hivi, itakuwa hivi na nyinyi. Hii yote ni kuonyesha binadamu hawa walimadha kanu alaihi, walikuwa katika daraja gani ya imani, kuiamini Qur'ani na kuyaamini maneno ya Mtume. Wa madha sirna ilaihi, na sisi umma wengine tumefika pahala gani leo katika kutoka mbali na Uislamu, mbali na Qur'ani na mbali na Mtume. Mtume akitamka maneno madogo kwa masahaba kwa kuambia kullu ma'rufin sadaqa, basi naam, hatokezei tena sahaba mmoja kama mwenzake nitakuua. Kuua, unajua maana yake nini Muislamu? Unamwambia utamuua Muislamu mwenzako, nyote mnasema la ilaha illa Allah, na mnakutana pengine kwenye msikiti mmoja, mnasujudu mbele ya imamu mmoja, na nyote mnasema subhana rabbiyal a'la, na alafu mmoja anaambia mwenzake nitakuua. Unajua nini maana ya kuua? Man qatala mu'minan walau bishatri kalima. Mtume anasema sasa, atakayemuua mwenye kuamini japo kwa nusu ya neno, hakumpiga kisu, hakumpiga risasi, katamka neno nusu, hakulimaliza lote. Ameashiria kwa mfano neno zima uktul, ua, yeye kafika nusu yake, ok ok, ikawa pale kafa pale pale. Anaashiria mtu kumwashiria mwenziwe muue, hakumaliza lote, kafika muu, Pale huyu aliotamka nusu ya neno jaa yauma alqiyamati.